Unavyoweza kuharakisha kutimiza maono yako kama kijana, jinsi unavyoweza kuharakisha kutimiza maono yako kama kijana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina.
Basi kama vijana, kila mtu anakuwa na maono yake, kila mtu anakuwa ana njozi zake, kila mtu anakuwa ana ndoto yake ambao anatamani hiyo ndoto siku moja itimie, ili ya kwamba maisha yake yawe ya furaha, ili ya kwamba maisha yake yawe ya amani, ili ya kwamba aenjoy matunda juu ya ardhi ambayo Mungu ametupa tukae tuishi. Usisahau kwamba wakati Mungu anakuumba, cha kwanza alichokifanya alikubarikia. Amina. Cha pili alikwambia ukazae ukaongezeke. Cha tatu alikwambia kamiliki vyote vitambaavyo juu ya nchi na ndani ya maji. Yaani hizo ni baraka zako ambazo Mungu alikuumbia wewe. Alikubarikia. Cha kwanza aliachilia baraka kwenye juu ya kichwa chako, aliachilia neno juu yako ya kwamba amekubarikia. Lakini cha pili ambacho chokifanya Mungu alikwambia kazae ukaongezeke, kazae kiuzao wa wana na mabinti, kazae kiuzao wa baraka, wa heshima, wa ustawi, wa fedha, wa kila namna ukaongezeke. Lakini si hivyo tu, ukamiliki juu ya nchi na vyote vilivyomo ndani ya maji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kama kijana yoyote yule katika dunia hii, ndio maana unaona ndoto za watu wengine ni kuwa marais, ndoto za watu wengine ni kuwa wabunge, ndoto za watu wengine ni kumiliki makampuni makubwa, ndoto za mtu mwingine ni kumiliki biashara, ndoto ya mtu mwingine ni kusoma mpaka profesa. Kila mtu hapa alipo ana ndoto yake. Hakuna mtu ambaye hana ndoto. Na kwa lugha rahisi, kama hauna ndoto, hauna maono, hauna njozi, yaani wewe ni sawa na marehemu. Naongea na mtu mmoja mahali hapa.
Amina.
Yaani hauna chochote kama kijana dhidi ya maisha yako, kwamba mimi angalau siku moja niwe na nyumba nzuri sehemu yangu, angalau siku moja ndoto yangu niwe na mume mzuri, niwe na mke mzuri, angalau siku moja mimi ndoto yangu niwe na biashara kubwa na nzuri, angalau siku moja niwe na kampuni kubwa. Kijana yoyote, hata mtoto mdogo akija, kwa mfano mtoto pale, njoo njoo, kwa mfano mtoto hapa nikimuuliza sasa hivi, unataka uje kuwa nani akiwa mkubwa? Ana ndoto yake, ana maono yake. Hebu njoo, njoo mtoto, njoo, njoo, usivue viatu, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Amen. Ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Sema
Daktari.
amen. Unaona? Kwa hiyo maono yake, njozi yake, ndoto yake, huyu ni kijana. Usije ni mtoto, huyu ni nini? Ni kijana. Ndio maana unaona wakati Hajiri yuko jangwani, yule mtoto alikuwa ni mchanga. Angalia Mungu alimwambiaje? Alimwambia nenda kamuinue kijana, nitamfanya kuwa nini? Taifa kubwa. Kwa hiyo kwa Mungu hakunaga mzee wala mtoto. Kwa Mungu wote ni vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwa Mungu unaona huyu kijana ndoto zake ni kuja kuwa nini? Daktari. Wewe kijana ambaye umemzidi umri pia, asante, asante daktari ajaye. Njoo, njoo, njoo swali lingine. Madaktari wako kwa nyingi, unataka kuwa daktari wa nini? Kuna daktari wa mifupa, kuna daktari wa wanawake, kuna daktari wa watoto, kuna daktari wa masikio, kuna madaktari tu wa kutibu magonjwa ya jumla. Unataka kuwa daktari wa nini?
Watoto.
Wa watoto. Amen. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Na ndoto yako ikatimie, adui asiibe, asiipunguze kwa namna yoyote ile, na madhabahu kuanzia sasa ikakutetee kila hatua za miguu yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ana njozi yake. Ukisoma katika kitabu cha Habakuki, Habakuki 2 ule mstari wa 2, neno la Bwana anasema, Bwana akanijibu, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maanake nini? Maono yako ambayo ndio ndoto yako, ambayo ndio njozi yako, ukishaipata iandike. Ukishaandika, maanake nini? Uje uifanyaje? Uiombee mwanga, uiombee ifanye kazi katika nini? Katika maisha. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Kwa lugha rahisi, ndoto yako yote mtu akiiona aone zile bidii yako katika nini kuipata hiyo ndoto, aione. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwa ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Umesikia? Tumeona hapa ndoto ya yule kijana ni baadaye alikuwa daktari wa watoto. Kama ndoto yake ni kuja kuwa daktari wa watoto, anasema bado ni kwa wakati ulioamriwa. Maanake ni nini? Inasubiri majira yakifika aje kuwa nani? Daktari. Kwa maana majira yanafikije? Anatakiwa asome kwa bidii, anatakiwa ajitunze, anatakiwa atii walimu wake, atii watu wanaomzunguka, ili majira yakifika ulioamriwa ndio yatatimia. Kwa hiyo utaona kila mtu hapa alipokuwa mdogo alikuwa na ndoto yake, lakini unaweza ukashangaa zile ndoto zetu, zile njozi zetu, yale maono yetu hayajatimia. Ni kwa nini? Inawezekana hatukutii, aidha ni walimu au wazazi, ama hatukutii muda na majira tukiwa shuleni, ili tusubiri yale ambayo yaliyoamriwa juu yetu yapate kutimia kwa wakati. Wakati mwingine hujarogwa, wakati mwingine hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna laana. Inawezekana ni wewe tu, ule muda wa shuleni haukuutumia vizuri, ulitumia labda kwa kucheza, ulitumia labda kwa mazingira ambayo sio, ikapelekea shetani afanyaje, akaingia akaharibu maono yako, akaharibu njozi yako, akaharibu ndoto zako. Je, Bwana barikiwe. Na unaona hapa Mungu siku zote ili atimize maono yako ana ratiba ambayo ameweka katika majira na wakati, ambayo ameupangilia katika majira na wakati. Maisha tunayoyapitia sasa, kama ni magumu, kama ni ya kukata tamaa, inawezekana adui aliiba wakati wetu, akaharibu majira yetu ambayo Mungu aliuamuru kwa wakati fulani yakifika, ili maisha yako yapate kuondoka. Je, Bwana ibarikiwe. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, anamaanisha majira. Kila kitu kina majira yake, kina wakati wake. Inafanya haraka kuifikiria ule mwisho wake. Na ukitaka ujue inafanya haraka, hebu angalia, huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa ngapi?
Nane.
Januari ilikuwa ni juzi tu hapa. Eh? Yaani muda unafanyaje? Muda unakimbia. Maana yake ni nini? Yaani muda unapokimbia inafanya haraka kufikia nini? Hiyo njozi yako, hayo maono yako. Naongea na kijana mmoja mahala hapa.
Amina.
Anasema wala haitasema uongo. Maana yake nini? Kama ni Mungu alimsemesha, Nifanye biashara fulani, nifanye kazi fulani, nifanye kitu fulani, nilime mbegu fulani, nilime mazao fulani, ama niende sehemu fulani. Kama hicho kitu kinachemka ndani yako, jua ya kwamba ni cha Mungu, na kama ni cha Mungu, jua kwamba Mungu asemi nini uongo, ama hicho kitu hakitakuwa cha uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Anasema ijapokuwa ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na mimi nikutamkia kwamba chochote kile ambacho kiko ndani yako ambacho kimecheleweshwa au kimekawia, Mungu akiguse sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata kama ni majira ya shetani yameingilia hapo, Mungu aiondoshe majira ya kishetani, alafu aweke majira ya kimungu sasa hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Wewe nikwambie, kazi ya shetani ni kuchelewesha, ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Wakati mwingine palipo na original anaichelewesha, alafu anawaisha feki. Umeelewa? Anachelewesha original kwa namna moja au nyingine, alafu anawaisha feki yake. Kama ni maono yale, kama ni maono ya Mungu, usipokaa na Mungu vizuri, usipokaa na Mungu vizuri, kaa ukijua shetani atakuja kupanga mambo yake, atakuja kupokea mambo yake. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa, Mhubiri. Unajua wewe kijana sasa unapita kwenye maisha ya utumwa, lakini huo utumwa unapopitia sio mapenzi ya Mungu. Hiyo unayopitia wewe ni mfalme ambaye Mungu akikuangalia katika ulimwengu wa kiroho anashangaa, anasema huyu mwanangu mbona hajielewi? Huyu mwanangu mbona sio maisha niliyokuandalia? Huyu mwanangu mbona atakiwa amiliki nchi? Huyu mwanangu mbona alitakiwa awe na maisha ya furaha na ya amani, awe na maisha ambayo yatakuwa baraka. Yeye mwenyewe abarikiwa, lakini haya maisha yatakuwa na baraka kwa watu wengine. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 10 ule mstari wa 7, neno Bwana anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Hebu mwambie jirani yako, mwambie wewe ni mkuu.
Amina.
Mwambie jirani yako, mwambie usiangalie daftari. Hebu kuwa nabii, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ukiamua mwambie jirani yako, unachomtamkia kinakuwa. Kwa lugha rahisi, unaamua kumwambia jirani yako alafu utamkie wewe unaangalia daftari. Maana wewe ni mchoyo. Wewe ni nini? Wewe ni mchoyo. Hautaki mwenzako awe juu yako. Na kanuni ya baraka ni kushare. Si ndio?
Amina. Amina.
Mwambie jirani yako, mwambie wewe kijana, wewe ni mkuu.
Mimi ni mkuu.
Mwambie wewe kijana, wewe ni mkuu.
Ni mkuu.
Mwambie lakini nashangaa, mbona maisha yako ni kama ya mtumwa?
Lakini nashangaa kama watumwa.
Anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi, alafu na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Yaani wewe ni mkuu, Mungu amekuumba katika ukuu, Wakati Mungu akikuangalia sasa hivi kwa umri uliokuwa nao, ulipaswa kuwa na biashara nzuri yako, ulipaswa kuwa labda na maduka matatu, umeajiri kila duka moja, umeajiri watu wawili, umeajiri muuza duka na umeajiri mtu mwingine ambaye anaambia chukua vitu peleka pale, chukua vitu peleka pale. Mungu akuangalia sasa hivi, utakana kuwa labda na wafanyakazi labda nane, wafanyakazi labda 12. Akikuangalia sasa hivi anasema mwanangu huyu alipaswa sasa hivi awe ana degree yake, alafu ameajiriwa mahala fulani, lakini akikuangalia sasa hivi mwisho darasa la saba, mwisho maisha ya kuteseka, maisha ya kukataliwa. Sema Mungu Baba, ninakataa kila namna ya utumwa ndani ya maisha yangu, ninakataa chanzo cha utumwa kwenye maisha yangu ambacho kinazuia maono yangu yasifanye kazi.
Mungu Baba, ninakataa kila namna ya utumwa ndani ya maisha yangu. Ninakataa chanzo cha utumwa maisha yangu kinazuia maono yangu yasifanye kazi.
Ninaharibu hicho chanzo kilichoniingiza katika hali ya utumwa, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaharibu hicho chanzo
Ninakibomoa hicho chanzo kilichonipelekea kuishi maisha ya utumwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, najitamkia mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, sitapitia hali yoyote ya utumwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Sitapitia hali yoyote ya utumwa maisha yangu Jina la Yesu.
Amen. Ngoja nikwambie, utumwa unaopitia inawezekana haukusimama kwenye nafasi, inawezekana wazazi wako hawakusimama kwenye nafasi, lakini haijalishi hata kama wazazi wako hawakusimama kwenye nafasi, tayari umeshamjua Mungu, na kwa kuwa tayari umeshamjua Mungu, kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiza anasema, ni dokta mmoja hivi, anasema kuzaliwa, sio dokta, ni pastor nani, Pastor Chris, alikuwa anasema kuzaliwa kwenye umaskini sio tatizo, isipokuwa wewe kuendelea kuwa maskini ni tatizo lako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kama Mungu amekupa viungo vyote, una macho, amekupa akili, amekupa nguvu, unashindwa kubadilisha mazingira uliyoyakuta ndani ya familia yako. Kwa lugha rahisi, ili kuharakisha maono yako, unatakiwa kama kijana ushiriki kwa namna ya muda kufanya kazi kwa bidii, ushiriki kwa namna ya nguvu kufanya kazi kwa bidii, ushiriki kwa namna ya akili kubadilisha mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kijana, usikae ndani ya boksi muda wote. Usikae nini? Ndani ya boksi muda wote. Nikisema ndani ya boksi namaanisha nini? Yaani kila kitu unaamuliwa, kila kitu unaonyeshwa njia, kila kitu yaani unaambiwa kaa, amka, simama, lala, pita, nenda hivi. Mungu alichokifanya kwa kila mwanadamu, cha kwanza alimpa akili kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye hajakanyimwa akili. Kutumia akili ni maamuzi yako. Maarifa tunatofautiana, maarifa hatuwezi kulingana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili, kila mtu ana akili. Kila mtu ana nini?
Ana akili.
Ana akili. Okay. Leo naomba mfano mmoja. Kwa hiyo haya. Hapa mjini kuna wafanyabiashara wa darasa la saba wakubwa sana, matajiri sana, lakini wameajiri wahasibu ambao wako chuo kikuu. Umeona? Maana nini? Huyu mwenye biashara kubwa alitumia akili ambayo Mungu amempa ikambariki. Umeelewa? Alitumia akili vizuri. Huyu mwenye elimu ya chuo kikuu, yeye alitumia maarifa yake, ameajiriwa na mtu wa nini?
Ni darasa la saba.
Darasa la saba. Maana nini? Kila mtu ana akili, hakuna mtu ambaye hana akili, isipokuwa namna ya kutumia.
Kichwa chako sema, Mungu Baba, kuanzia leo ile akili ulioniumbia nayo ukainipa, ee Mungu Baba, hii akili naichanganya na damu ya Yesu Kristo, naiweka wakfu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Akili yangu iamke, iamke, inisaidie kwenye maisha yangu, ibadilishe mazingira yangu ya utumwa niliyokuwa nayo sasa, na maono yangu yakafanye kazi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumia akili yako vizuri kukamilisha maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuende kidogo, nataka tuende kidogo. Funguo za kuharakisha maono yako. Hayo maono yaliyoibiwa, hayo maono yaliyocheleweshwa na shetani, hayo maono mpaka leo hujayafikia. Unawezaje kuharakisha hayo maono ya kusaidia kwenye maisha yako? Unawezaje hicho ambacho unacho unakitamani kwenye maisha yako? Kama huyu mtoto wako maono yake ni kuja kuwa daktari, atumie funguo zipi ili ya kwamba kile ambacho anakitamani katika umri na majira yaliyoamriwa ukifika aweze kukimiliki. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina.
Funguo namba moja ni kujitambua kama kijana au kujijua wewe ni nani. Kijana yeyote yule ni lazima ajitambue, ni lazima ajijue kwamba yeye ni nani. Ikiwa hujijui wewe ni nani kwenye haya maisha, utaishia tu kuona watumwa wanapanda farasi, lakini wewe mkuu utakuwa unatembea tu na miguu. Yeye Bwana barikiwe. Na ninaposema wanapanda farasi, wanatembea na miguu, simaanishi labda unatembelea gari. Namaanisha maisha yako yote yatakuwa ya mavumbini. Yaani unakuwa tu ni mtu wa mavumbini tu. Yeye Bwana barikiwe. Yaani maisha yako yote wewe yatakuwa ni mtu wa mavumbini. Yaani watu wanakuonea, watu wanakudhulumu, watu wanakutesa, watu wanakatisha tamaa, watu hawakuthamini. Ni kwa nini? Haujajua kile ambacho Mungu kama kijana amekiweka ndani yako, alafu ukitumie. Kama ni akili uitumie vizuri, kama ni nguvu uitumie vizuri, kama ni nguvu ya Mungu uitumie vizuri, kama ni wokovu uitumie vizuri, kama ni jina la Yesu uitumie vizuri, kama ni uwepo wa Mungu uitumie vizuri, ili ya kwamba ikusaidie kwenye maisha yako kubadilisha mazingira unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yote lazima ujitambue, ujielewe.
Amina. Amina.
Mimi nikwambie, yaani usipojitambua kama ni mdada, atakuja kila mwanaume atapita na wewe kabisa, atapita na atakuchezea, atakuharibu. Kuna mwingine atakuja na madeni yako, akishapita na wewe anakuachia madeni. Kuna mwingine atakuja anaweza kukataliwa, akishapita na wewe atakuachia wewe kukataliwa. Kuna mwingine atakuja na umaskini wako, akishagusana kimwili tayari anakuachia umaskini wako. Lakini wewe Mungu alikuumbia kuwa mkuu, lakini siku ulipopita nao vijana ndio siku ambayo uliweka magonjwa ndani, ukaweka udhaifu ndani, ukaweka madeni ndani, ndio haya yanayapitia sasa hivi. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakujitambua. Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana, kitu cha kwanza, ngoja nikusomee. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali 23 ule mstari wa 7, Biblia inasema maana aonavyo nafsini mwake Lazima ujitambue. Kwa lugha rahisi, kile ambacho unakiona ndani nafsini mwako, kama unajiona unamiliki kitu fulani, kama na ndivyo ulivyo, hakikisha kwamba unakipigania kile kitu ambacho unakiona ndani yako mpaka kinatimia katika majira ambayo yameamuliwa, mpaka unakikamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajionaje nafsini mwako? Mimi nikwambie, Mungu hajawahi kuumba ugonjwa. Kwa hiyo kivyovyote vile hauwezi kujiona kama ni mgonjwa. Huo ni ufahamu wako na akili yako. Kuna mtu mwingine maisha yake anaona kama mimi nadharauliwa tu, yaani anajihisi anadharauliwa, lakini hata ambao wanaona anadharau hawana hata mawazo. Kuna mtu mwingine anaona anakataliwa, lakini hao ambao wanaona wanamkatalia hawana hata mawazo kwamba wanamkataa. Yeye mwenyewe tu nafsini mwake anajiona anakataliwa, anajiona anadharauliwa, anajiona kwamba mimi naonewa, lakini ukiangalia hakuna. Ni kwa sababu gani? Haujajitambua kujua ya kwamba huyu ambaye namuona ananidharau, huyu ambaye namuona ananikataa, huyu ambaye naona ananitesa, huyu ambaye naona hanipi msaada, huyu ambaye namuona kwamba hujajitambua ya kwamba una ukuu ndani yako. Ule ukuu ndani yako unaweza kukufanya au wanaokuzunguka ambao unaona ya kwamba wanakuona kwa jinsi unavyojifikiria wewe, ya kwamba wanaweza kukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yoyote yule, mahala hapa, akili yako, ufahamu wako, badilika, jitambue ndani. Ndani yako kuna ukuu. Ndani yako kuna nini? Kuna ukuu. Siku ikitokea ukapata neema ya kufika mbinguni, tafuta mtu mmoja anaitwa Gideon, muulize, muulize. Gideon yuko chini ya mteremko, anapepeta ngano, yuko maisha ya utumwa, anajificha. Kujificha maana yake nini? Ana hofu atauawa, anaona kukataliwa, yuko chini, anapepeta ngano, yuko chini ya utumwa. Hapo malaika wa Bwana anatokea, anakaa chini ya mteremko, alafu anamtokea, anamwambia nenda kaokoe wana wa Israeli. Angalia kile anachosema, anasema sisi kabila la Manase, tena kabila lidogo, tena masikini, nitawezaje kwenda kumkomboa Israeli? Angalia kile ambacho Mungu anamwambia, nenda na uwezo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ile lugha, malaika amwambii na kuwekea uwezo. Anamwambiaje? Nenda na uwezo huo huo. Ina maana ule uwezo alikuwa nao ndani. Sema alikuwa hajajitambua, alikuwa hajielewi. Kutokujielewa kwake kama kijana, anaishia kupepeta ngano, anaishia kukaa chini ya mteremko, anaishia kujificha, anaishia kuonewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maana yake ni nini? Maana yake ni hii, kwenye haya maisha, kijana, Mungu ameweka uwezo ndani yako.
Amina.
Ameweka nini?
Uwezo.
Uwezo ndani yako, uwezo wa kubadilisha mazingira, uwezo wa kukutoa katika hiyo hali ya utumwa, uwezo wa kufikia hatima ya utajiri wako. Usijidharau kwa sababu uko kwenye kabila la Manase. Usijidharau kwa sababu katika ukoo wenu labda hawaolewi, ama katika ukoo wenu hawajengi nyumba nzuri, ama katika ukoo wenu hawanunui magari, ama katika ukoo wenu wanakufa tu na kisukari, ama katika ukoo wenu wanaishia tu vifo chini ya miaka 40. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kina nguvu, kina uwezo, kina mamlaka ya kubadilisha mazingira.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kina nguvu, kina uwezo. Asemaje? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ngoja nikwambie, wakati mwingine unaota ndoto ambazo unamiliki fedha nyingi, lakini ukiamka asubuhi Hamna kitu. Maana yake nini? Ndivyo ulivyo katika ulimwengu wa kiroho. Wakati mwingine unaota unaongoza watu, labda unaamrisha watu, hey, acheni hichi, watu wanakutii, fanya hichi, watu wanakutii. Maana yake nini? Nafsini mwako kuna uwezo ambao Mungu amekupa ndani yako ya uongozi ambao unao. Wakati mwingine unaota jinsi ambavyo labda unaendesha kikao. Kuna watu wengine wanaota, nishaongea tena mara mbili. Alisema siku moja nimeota naongea na Mkapa. Akakaa baada ya muda fulani akanipigia simu, mtumishi, nimeota naongea na JK. Akakaa wakati mwingine akasema nimeota naongea na Magufuli. Unaona? Nikamwambia ndoto zako wewe unazoota unaongea tu na wakuu wa nchi. Nikamwambia kitu ambacho Mungu amekuweka ndani yako ni cha level cha ukuu wa nchi. Ni cha nini? Ni cha level cha ukuu wa nchi. Ina maana huyu mtu endapo kama akiwa mbunge, yani moja kwa moja rais anaweza akamchagua kama waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni polisi, rais anaweza akamchagua akawa IGP. Huyu mtu kama ni mfanyabiashara, level yake itajulikana Tanzania nzima kwa level ya rais.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Huyu mtu kama ni mwalimu, manake nini? Somo analofundisha, yani watafaulu mpaka Tanzania nzima watajua. Ngoja nikwambie, Tanzania kuna mtu asimjue Samia Suluhu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, jinsi anavyokaa na wakuu, level ya kitu anachokifanya, hata kama ni mwalimu wa kijijini, darasa atakalofundisha watapata, kama ni hesabu watapata AAA zote, yani mpaka kama ni Arusha, mpaka mtu alikuwa Lindi kule atajua kwamba kuna mwalimu fulani amefaulisha nini, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ndoto anazoziona, jinsi ambavyo anajiona nafsini, anajiona kwamba anakaa na wakuu wa nchi. Kwa hiyo level yake yote ni ya kulingana Tanzania nzima. Cha kwanza ambacho funguo ya kwanza kama kijana, jitambue.
Amina.
Jitambue ya kwamba wewe sio mtumwa, wewe ni mkuu. Jitambue ya kwamba unapaswa ubadilishe maisha kwa akili ambayo Mungu amekupa. Mazingira ambayo unayoyapitia unapaswa uyabadilishe kwa nguvu ambayo nini Mungu amekupa. Usiatamie hiyo hali, usiikumbatie hiyo hali, usihuzunike nayo hiyo hali. Hiyo hali isikutese, hayo mazingira yasikutese. Badilisha. Una neema ya kuomba, una neema ya nguvu ya Mungu, uko kwenye madhabahu sahihi ambayo itakupa nguvu, itakuwezesha, itakuvusha hilo eneo. Ni wewe tu kuwa tayari ya kwamba sasa naamua kubadilisha mazingira yangu, sasa naamua kutoka kwenye hii hali. Sasa kama jinsi ambavyo Gideon alipobadilika, na mimi nahitaji kubadilika. Kama jinsi ambavyo Gideon alipotoka chini ya mteremko akaenda akaokoa taifa la Israeli, na wewe unatakiwa utoke sasa kwenye hali ya utumwa. Kama ni umaskini, uokoe ndugu zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo kijana, kitu cha kwanza jitambue. Hebu mwambie jirani yako, sema jitambue.
Jitambue.
Mwambie jitambue.
Jitambue.
Achana na hiyo hali.
Achana na hiyo hali.
Achana na hiyo hali.
Achana na hiyo hali.
Ngoja nikwambie, Daudi ni kijana ambaye alijitambua. Kwa nini alijitambua? Wakati majira yake yamefika, ameambiwa wapelekee kaka zako chakula. Amefika na Goliati naye anakuja. Maanake nini? Ni majira ambayo Mungu ameyaamuru. Umeelewa? Yaani wakati anafika alafu na Goliati naye anafanyaje? Anatokea. Maanake nini? Ni majira ambayo tayari ameamriwa yafike. Wakati amefika akasikia wanatukana. Yule Goliati anafanyaje? Anatukana nini? Wana wa Israeli. Wakati anatukana wana wa Israeli, Daudi anauliza, nani huyu anayetukana majeshi ya Bwana? Angalia, angalia ndugu zake wakimuona Daudi wanamuona kama ni mchunga kondoo. Wanamwambiaje? Umeacha ile mifugo michache kule porini, unafuata vitu visivyokuhusu hapa. Tupe chakula, ondoka hapa vitani, rudi kule. Yaani ndugu zake wanamuona nani? Ni mchunga kondoo. Lakini Daudi ajioni kama ni mchunga kondoo. Daudi anavyojiona nafsini mwake, nina uwezo wa kupambana na Goliati, nina uwezo wa kumpiga Goliati, nina uwezo wa kuokoa taifa la Israeli. Lakini wanaomzunguka wanamuona kwamba huyu ni mchunga kondoo, tena ni mchunga wa vitu vichache. Umeelewa?
Wa mifugo michache. Sikiliza, inawezekana uko hapa mtu anakuona wewe ni mtu wa porini tu. Inawezekana yani uko hapa mtu anakuona wewe ni unasemaje, mlugaluga, mshamba anaitwaje? Ile lugha nani ile? Lugha ya vijana. Mlugaluga.
Mm.
Magumashi. Inawezekana uko hapa unaonekana magumashi. Lakini katika ulimwengu wa kiroho una level ya Daudi mtu wa Mungu.
Amina.
Una level ya kumpiga Goliathi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie, Daudi kuna swali aliuliza, atakayempiga mtu huyu atapata nini? Angalia, ngoja nikwambie kijana, usifanye kitu chochote kama hakina maslahi na wewe. Usifanye kitu chochote kama hakina faida na wewe. Onewa. Usikubali kukandamizwa, usikubali kucheleweshwa. Chochote unachokifanya. Daudi alizingatia kitu kimoja, sawa, nikijiangalia nijionavyo nafsini mwangu, nina uwezo wa kumpiga Goliati. Na ndio maana unaona wale ambao walikuwa wanamkatisha tamaa Daudi, aliachana nao, akaamua kwenda kuuliza mtu mwingine. Mimi nikwambie, kama una mtu, una rafiki anakukatisha tamaa, anakuchelewesha, huyo sio rafiki, achana naye. Tafuta mtu wa level yako, tafuta mtu mwingine ambaye atakwambia twende maombi, atakwambia twende kanisani, atakwambia tufanye biashara fulani, atakwambia hivi tutafute pesa kwa njia hii halali ambayo haitatutesa. Bwana Yesu asifiwe. Usiambatane na mtu ambaye atakwambiaje, rudi kule kachunge ile mifugo michache. Atakwambia kaa ndani usitoke. Atakwambia usifanye kazi, usifanye biashara. Atakwambia wewe labda unaweza kwenda kanisani, anakwambia tena kwenye misiba. Wewe anakwambia tena kanisani, anakwambia twende tukamtembelee rafiki yetu fulani. Au sio marafiki, watakupotezea muda. Tumia akili. Fanya hivi. Sema tumia akili.
Tumia akili.
Tumia akili.
Tumia akili.
Ngoja nikwambie, Mungu amekupa hiyo akili bure. Amekupa nini?
Akili bure.
Maarifa ndio yanatolewa hela. Maarifa yanatafuta kwa gharama, lakini akili ulipewa bure. Ndio maana maarifa watu wanakaa darasani wanayapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili ulipewa bure ili ikusaidie katika vitu visivyokuwa na maana, ikusaidie ujue jema, ujue baya, ujue ovu, ujue zuri. Kwa hiyo unaona Daudi alichokifanya, aliangalia kwanza kitu cha kwanza, atakayempiga huyu atapata nini? Akaambiwa oh, atapewa mke, atapewa binti wa mfalme. Daudi akaona, hivi nikipata binti wa mfalme sasa na mimi ni mfalme.
Mm.
Akaona hapa hapa, akapambana. Akaona ujinga huu, akaenda kwa nani? Akaenda kwa mfalme, kwa Sauli. Akaambia mimi nikapigana naye mimi yule. Akaambia wewe uwezo jemadari wa vita. Yule ni nani? Hutamweza, wewe ni kijana mdogo, kijana mdogo sana, hutamweza. Ilikuja nikwambie, inawezekana hadi uko hapo unataka uanzishe biashara, ufanye kazi. Inawezekana uko hapo una maono mazuri, una vitu vizuri, lakini kwa sababu tu hujitambui, ukienda kwa mtu anakukatisha tamaa kwa sababu tu hujitambui. Kwamba hii biashara unayoifanya hii, oi, hamna kitu hapo. Utoboi. Unapoteza tu muda hapo. Na wewe ulivyo unaacha unakaa nyumbani. Na wewe ulivyo unaifanya siku ambayo hauna hela ndio unaikumbuka. Sasa moja leo ndio nikafanya ile biashara. Kwa sababu gani? Ulikutana na Sauli kwenye maisha yako, akakwambia ile jemadari wa vita, akakwambia hiyo biashara ni hasara, akakwambia huyo si nini huyo, huyo ni patapotea. Sikiliza, Daudi alikuwa anajitambua, akasema umenipa CV umenipa CV ya Mfilisti, umenipa CV ya Goliath, mimi nakupa CV yangu. Sikiliza, mimi nikiwa porini nimeua simba, nimeua dubu. Sikiliza, mimi nikwambie, jitambue, kwa maana kwamba mtu akikupa CV mbaya unamwambia mimi niko kwenye madhabahu yenye nguvu. Mimi nipo namtumikia Yesu.
Amina.
Ndani yangu yuko Mungu wa kunisaidia.
Amina.
Hata kama wanasema hapa biashara haitoki, lakini Mungu nilikuwa naye, biashara yangu nikiweka hapa itatoka.
Amina.
Hata kama wanasema haya mazingira hakuna mtu aliwahi kuishi alikaa hapa akaishi, sema Mungu niliyokuwa naye nitakaa hapa, nitaishi. Jitambue. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja anaponyeka mahala hapa.
Amina.
Ngoja nikwambie, ufunguo wa kujitambua unawatesa wengi. Wafanyaje? Unawatesa wengi. Sikiliza, mtu mwingine ambaye ulimtesa ni Yona. Anaambiwa nenda Ninawi kawaokoe watu wako. Yeye kule ndani yake anajiona ni mtu asiyeweza, akakimbia Tarshishi. Angalia kilichomkuta, kaishia kumezwa na samaki. Inawezekana hapa naongea na kijana ambaye yuko ndani ya tumbo la samaki mpaka leo, maisha anayopitia huko ndani ya tumbo la samaki ni kwa sababu tu hujitambui.
Amina.
Ngoja nikwambie, umaskini unaopitia, mateso unayopitia, uko tumbo la samaki. Sema leo hii, wewe samaki, nitapike, nitapike, nitapike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii wewe samaki, nitapike, nitapike, nitapike kwa jina la Yesu.
Mungu anakuwazia mema. Mungu anafanyaje?
Nakuwazia
Hata kama uko kwenye tumbo la samaki, Yona yuko tumbo la samaki, lakini Mungu anamwazia mema. Amina. Ndio mtumishi mmoja akasema, unafahamu joto la tumbo la samaki kuna nani ilivyokuwa? Ngoja nikwambie, huku ndani kuna joto, nyinyi mjuaje? Kuna joto. Mtanuru uko humu ndani. Unataka ujue na joto unajuaje? Ushashika mkojo wako uliokuwa na moto. Ndio joto ambayo liko huko ndani. Ndio joto fanyaje? Ambayo liko huko ndani. Mtu mwenye homa anawekewa, nafikiri joto inatoka wapi ile? Si ndani. Anapimwa. Ndio joto ambayo liko nini? Degree 38. Alafu joto la degree 38 likoje? Dar es Salaam joto lake lilikuwa ni 35, 34, 31. Ikifika 36 joto kali. Ni joto nini? Kali. Sasa fikiria uko ndani ya tumbo la samaki, umo mle ndani. Uwezi hata kufanya hivi, uwezi hata kujisaidia, uwezi yaani hebu fikiria si unafanyaje? Siku tatu uko ndani ya tumbo la samaki. Wewe uko ndani ya tumbo la samaki miaka yote uko hapa. Uwezi hata kugeuka, hata kushika hata nini? Kushika hata switch kuwasha. Uko ndani. Uwezi, uko ndani ya tumbo la samaki. Uwezi hata kutoka kwenda dukani, uwezi. Uwezi hata kutoka kufungua biashara. Ngoja nikwambie, haufanyi biashara, haufanyi kazi kwa sababu uko ndani ya tumbo, huwezi kuona yaliyo nje. Uko hapa upewe msaada kwa sababu uko ndani ya tumbo la samaki. Mtu anakupaje msaada wakati uko ndani ya tumbo? Anakuonaje? Hauonekani. Hauonekani. Unaweza ukalaumu watu, lakini kosa haukujitambua. Haufanyaje? Haukujitambua. Ukisoma kitabu cha ngoja nikwambie. Soma kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 2 ule mstari wa 9 pale. Neno Bwana anasema basi asemaje? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, nuru yake ya ajabu. Unaelewa mstari? Anasema bali ninyi ni mzao mteule, namba 1, ukuhani wa kifalme. Kumbuka wewe uko chini ya ufalme wa Yesu Kristo. Yesu ni mfalme wa wafalme.
wafalme.
Anasema taifa takatifu, wenye miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mtu wa Mungu, uko gizani mpaka leo ni kwa sababu hujajua ile neema ya ufalme ilikuwa ndani yako. Wakati mwingine nikipata neema nitafundisha ufalme ni nini, ni kwa nini unatakiwa na ufalme ndani yako. Pia kuna mahali kwenye Ufunuo anasema na nimewafanya kuwa makuhani na wafalme ili mkapate kumiliki nchi. Kwa lugha rahisi, kama unashindwa kumiliki nchi, ndani yako hakuna ufalme, hakuna ukuhani. Ili umiliki nchi, lazima ndani yako iwe na roho ya ufalme, iwe na roho ya ukuhani. Mungu akinipa neema nitaliandaa somo la namna hiyo. Kwa hiyo anasema na fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani Mtu wa Mungu, hauna fadhili za Mungu sababu mpaka leo bado uko gizani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina. Ngoja nikwambie. Njozi ya Yusufu aliiota akiwa kijana mdogo, akiwa na miaka mingapi? 12. 12 au 17. Aliota akiwa na miaka 12. Mdogo kabisa. Njozi ameiota kwamba kuna siku moja atakuja kuwa mkuu. Angalia maeneo ambayo alipitia. Cha kwanza, alizungukwa na watu ambao walianza kumkataa. Watu wa karibu kabisa walianza kumkataa. Wakamdumbukiza kwenye shimo. Wakafanyaje? Wengine wakafanyaje? Wakamdumbukiza kwenye shimo. Unaona? Inawezekana kwa maisha unayopitia ushadumbukizwa kwenye shimo siku nyingi sana. Siku nyingi uko kwenye shimo. Na si tu hivyo, baadaye walimuuza. Inawezekana kwamba umeshauzwa siku nyingi sana kwa Waishmaeli. Huko utumwani ushauzwa, nyota yako ishauzwa, kibali chako kishauzwa, afya yako ishauzwa, amani yako ishauzwa, hatima yako ishauzwa. Ndio maana utobozi, ndio maana unapitia yale ambayo unapitia. Kisa tu una maono fulani, una ndoto fulani, siku moja uje kuwa mtu fulani wa heshima katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana kwamba ulishaingia kwenye nyumba ya Potifa siku nyingi, unapata majaribu mbalimbali kama ya mke wa Potifa siku nyingi, yamekupelekea kwenye gereza unalopitia. Inawezekana kwenye gereza la madeni kwa sababu tu ulikuwa una maono fulani pale mbele. Inawezekana uko kwenye gereza la huzuni kwa sababu tu una maono fulani yanakuja pale mbele. Ngoja nikwambie, unapaswa kukaa na Mungu kama jinsi ambavyo Yusufu alivyokaa na Mungu, akasema, nimtende vipi Bwana wangu, nimtende vipi Mungu vibaya hivi? Ili nini? Yale majira yaliyoamriwa yeye kuwa waziri mkuu yakifika, kusiwepo na hata chembe ya kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikwambie, kama uko kwenye shimo, pia nikwambie, alipotumbukizwa kwenye shimo, Biblia haituonyeshi kwamba alilalamika, au kama nimesoma hiyo. Hata alipouzwa, Biblia haijatueleza kwamba aligombana nao, jamani, jamani, msiniuze, haionyeshi. Hata alipoingizwa kwenye nyumba ya Potifa, hata mke wa Potifa aliposema huyu amenibaka, mfalme alipomuita akaambia, kwa nini nikwambie, kwa sababu niliwaambia hapa, ukisoma hivi unaweza ukachukua tu simu. Wewe ulishakuona mume aliyemfumania mwanaume mwingine zaidi ya mke wake anapokuwa? Ushakuona? Kuona. Hujawahi kuona mwanaume anavyoaka? Usiombe ukaona. Yaani sasa fikiria, mfalme anaambiwa kijana kijakazi amembaka nani? Mke wake. Kwanza askari walimpeleka, nafikiri walimpeleka kishikani. Lazima kwanza alikula kichapo sana. Yaani unabaka mke wa mfalme. Hadi amefikishwa kule atakuwa aliiba. Akupelekwa hivi hivi. Yaani Biblia haijaandika kitu. Yaani akupelekwa hivi unavyofikiria. Na usifikiri mfalme alikuwa anamuona kirafiki. Lazima alikuwa anamwasha makofi. Lazima alikasirika na mke wangu. Yaani wewe na mimi level moja. Mnapolala mimi na wewe unataka ulale. Yaani wewe kijakazi. Tena wewe umetoka huko unakuja huku utumwani. Yaani lazima kulikuwa kuna mambo ya kudhalilisha ambayo alifanyaje aliyapata. Biblia haionyeshi kama Yusufu analalamika mpaka anaingia gerezani, anatafsiri ndoto, alafu anamwambia ukifika kule unikumbuke.
Lakini mtu anaweza kusahau siku mbili tu hapo, ai, dunia itajua. Yaani kumsaidia yule amenidharau kabisa, bila mimi sijatoka hapa. Yaani amefika huko amenisahau kabisa. Je, Bwana barikiwe. Kwenye maisha jitambue, mimi nataka jitambue.
Tambue.
Ufunguo namba mbili. Funguo namba mbili. Funguo namba mbili. Kama kijana, jiwekeze kwenye maarifa na ufahamu. Kijana yoyote kwenye maisha lazima uwe na maarifa. Lazima nini? Uwe na maarifa. Maarifa ya kumtumikia Mungu, maarifa ya kumcha Mungu, maarifa ya kutafuta fedha, maarifa ya kuishi kwenye ndoa, maarifa ya kuishi na watu, maarifa ya kulea watoto wako, maarifa ya lazima na maarifa. Na maarifa, mtu wa Mungu, yanapatikana katika kusoma, yanapatikana katika kusikiliza watu wenye hekima, yanapatikana madhabahuni. Kwa hiyo lazima uhudhurie mafundisho, lazima uhudhurie ibada. Neno likisomwa utafunuliwa, utaelewa, unaingiza kitu ndani yako ambacho kitakusaidia kubadilisha mazingira yako. Lazima uwe na maarifa ya kusoma. Ukisoma kile kitabu cha Hosea 4 ule mstari wa 6, Hosea 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Yaani wewe adui anakuangamiza, si kama unaangamia mwenyewe, unaangamizwa. Kwa nini unaangamizwa? Ni kwa sababu kuna kitu fulani katika maisha yako hakipo, huna maarifa. Huna maarifa ya kupambana na adui atakapochukua nyota yako. Huna maarifa ya kupambana changamoto zitakapokuja. Huna maarifa ya kubadilisha hali uliyokuwa nayo iweze kukusaidia. Unaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Huna maarifa ya kutumia jina la Yesu likusaidie. Huna maarifa ya kutumia damu ya Yesu kusaidia. Huna maarifa ya jinsi ya kuhifadhi uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Huna maarifa jinsi ya kujua ninapomtumikia Mungu nitapata nini. Huna maarifa ya kwamba mimi nikwambie, kuna watu wengine hata wanatoa sadaka tu haziwapi matokeo, kwa sababu sadaka anaitoa hajui, hana maarifa hii sadaka anayoitoa. Na ndio maana sadaka za watu wengi hazijibu, kwa sababu unatoa tu kwa sababu ni Jumapili kutoa, unatoa tu kwa sababu umeamua nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Hakutoaji hivyo. Hata kama ukija madhabahuni na sadaka, lazima ujue sadaka unayoitoa imebeba nini na nikitoa nitapata nini. Ndivyo Mungu anafanya kazi na wewe. Ngoja nikwambie, mtu ambaye anapanda mbegu chini huwa anatarajia nini? Kwa mfano, ukipanda mbegu ya mahindi chini, unatarajia nini? Si ile mbegu itaota, itakuwa. Kuna siku moja utavuna. Ndani ya ile mbegu utapata mhindi mmoja ambao una punje labda zaidi ya 50. Si ndio matarajio hayo? Ndivyo sadaka ilivyo unapopanda, kwamba naweza kutoa shilingi 5,000, naweza kutoa shilingi 1,000, naweza kutoa shilingi 10,000, ya kwamba kuna siku moja hii 10,000, hii 5,000 itazaa 550,000. Lazima unaona uwe na maarifa, unaenda mkesha ili ya kwamba huu muda wangu unaacha kitanda nikiwa pale kanisani, kuna kitu Mungu atakinipa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, watu wengi tunafanya vitu kwa sababu hatuna nini? Hatuna maarifa. Na maarifa niwaambie, yanapatikana katika kusoma. Maarifa yanapatikana kukaa kama hivi, kupata neno la Bwana. Jinsi ambavyo unafundishwa ndio maarifa unafanyaje? Unapata.
Mstari wa 13 mpaka 14 pale anasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Ngoja, yaani wewe hapa uko mateka ni kwa sababu tu hauna maarifa. Hebu mwambie jirani yako, mwambie huo mateka unaopitia
Ule mateka unaopitia kwa sababu hauna maarifa.
ni kwa sababu hauna maarifa. Anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wana kiu sana. Sikiliza, yaani mtu akikuangalia hapa una cheo, maanake kama mtu una cheo maanake una wadhifa, si ndio? Kama una wadhifa maanake wewe ni mkuu, lakini kama wewe ni mkuu lakini maisha yako unapitia ya mtu mwenye njaa, ni kwa sababu gani? Huna maarifa, umekosa maarifa. Yeye Bwana chochote unachokifanya lazima una maarifa juu ya hicho kitu, lazima una maarifa ya jambo.
Amina.
Usimtumikie Mungu ambaye humjui. Watu wengi wanamtumikia Mungu alafu hawajui ndani ya Mungu wanapata nini. Lazima ujue kwa Mungu unapata nini. Ukishajua Mungu ndipo anatenda na wewe. Anasema kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake. Unajua ni kwa nini kumeongeza tamaa yake? Ni kwa sababu watu hawana maarifa. Anasema kumefungua kinywa chake bila kiasi, utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahiaye miongoni mwao hushuka na kuingia humo. Kwa kuwa umekosa maarifa, kuzimu kumefungua kinywa, kuko wazi, na kwa kuwa unafurahia yale, ndio umezidi kuzama huko, unapita kwenye yale unayopitia. Sema Mungu Baba, ninaomba neema leo, ninaomba neema leo.
Mungu Baba, naomba neema leo, naomba neema leo.
Ngoja nikuonyeshe mtu mmoja hapa ambaye alikuwa anasoma sana. Soma kitabu cha Danieli. Danieli 9 ule mstari wa pili. Ili upate maarifa lazima msomaji, lazima msikilizaji, lazima uhudhurie Bible study kama hivi Jumanne, Jumatano, Ijumaa, mkesha. Ndio wale ambao wanapata maarifa. Anasema katika mwaka wa kwanza kumiliki kwako, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na nifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Pia nikwambie, kama Danieli asingesoma, asingetafuta maarifa, hao watu wangeendelea katika hali ya ukiwa miaka yao yote. Kama hauna maarifa, utaendelea kuwa katika hiyo hali ya ukiwa miaka yote, kwa maana ya kwamba kama ni uchumi unakuwa katika ukiwa, unapita maisha ya dhiki, unapita maisha ya taabu. Kama ni ndoa inapita kwenye ukiwa, inapita kwenye maisha ya ukiwa. Inawezekana haukuwa na maarifa, inawezekana ni majira yaliyoamriwa ya miaka 70 yalishaisha. Inawezekana tatizo lako liliamriwa labda likae miezi 7 tu, lakini unashangaa ni mwaka wa pili bado unapitia hiyo hali. Inawezekana tatizo lako liliamriwa labda litakaa mwaka mmoja tu, lakini kwa sababu huna maarifa mpaka leo miaka 5 unapitia hiyo hali. Hakuna kitu cha kudumu kitakaa kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hata Paulo mwenyewe alikuwa ni mtu wa kutafuta maarifa ya kusoma. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili ile aya ya 4 mstari wa 13. Timotheo wa pili aya ya 4 mstari wa 13, anasema, anamwambia Timotheo, anamwambiaje? Lile joo nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Ni kwa nini aliitisha vitabu? Paulo alikuwa ni mtu wa maarifa, alikuwa anatafuta nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fikiria mtu ambaye ameshatokewa na Yesu, angeamua tu kujiinua asisome, Lakini unaona, pamoja na kwamba amesoma, anaambia lile joho nililoliacha kwa Kargo huko Troa, ujapo ulileta na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata Yesu mwenyewe alikuwa anasoma. Alikuwa anafanyaje?
Anasoma.
Alikuwa anasoma. Ndio maana alipojaribiwa na shetani, alimwambia shetani, imeandikwa. Kama hakusoma asingesema ifanyaje? Imeandikwa. Kwa lugha rahisi, naye alikuwa anafanyaje? Anatafuta maarifa kupitia kusoma. Mtu wa Mungu, soma Biblia, soma neno la Mungu, huko kuna maarifa yamejaa tele.
Amina.
Kuna watu wengine wanasemaga hivi, ukitaka kumficha mtu mweusi weka kwenye kitabu, ukitaka kumficha jambo zuri weka kwenye kitabu. Ndani ya Biblia kuna maneno ya kukuvusha, kuna maneno ya kubadilisha mazingira yako, kuna maneno ya kukusaidia. Na maarifa yatumie katika kumjua Mungu, maarifa yatumie katika kukuletea kipato. Kijana, usikae hivi hivi tu, usiishi maisha unayoishi. Namba tatu, hii nitaishia hapa. Namba tatu, na mafunguo kama 10 hivi ambayo nimeziandaa, lakini nitaishia kwa sababu ya muda, nitaishia tu funguo tatu. Wakati mwingine Mungu akitoa neema tena kwa funguo nyingine. Funguo namba tatu ya kuharakisha maono yako yatimie ni bidii. Bidii. Hebu sema bidii.
Bidii.
Kijana yoyote kwenye maisha lazima una bidii. Yaani kama hauna bidii, kama una tabia ya uvivu, mtu wa Mungu, naishie hivyo hivyo. Ukisoma kitabu cha Mithali, kwenye maisha bidii ni kila kitu. Bidii ni kila kitu kwenye maisha. Mithali 12 ule mstari wa 24. Mithali 12 ule mstari wa 24. Neno Bwana anasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Kulipishwa kodi maana yake ni kutumikishwa. Fanyaje? Kutumikishwa. Mkono wa mtu mwenye bidii atatawala. Ngoja nikwambie, mkono unayekutawala wewe, huyo mtu ana bidii. Inawezekana ana bidii kufunga ufahamu wako, akili yako, nyota yako, ndio maana anakutawala. Mkono wa mtu mwenye bidii utatawala. Hicho ambacho kinakutawala kinakupitisha kwenye nyakati ngumu, iwe ni roho, iwe ni ngumu, iwe ni mwanadamu, iwe ni kuzimu, ujue vina bidii dhidi yako. Kwa hiyo sasa ili na wewe utawale, inabidi uonyeshe bidii. Uonyeshe nini? Bidii. Ukisoma kitabu cha Mithali 22 ule mstari wa 29, 22 mstari wa 29, anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama. Huyo atasimama mbele ya wafalme. Maana nini? Atasimama pamoja na wakuu, atakaa pamoja na watu wenye kumiliki nchi. Anasema hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Sikiliza, wewe una aina ya marafiki ambao wa hali ya chini ni kwa sababu tu mkono wako hauna bidii. Haufanyi bidii katika kutafuta, haufanyi bidii katika kupambana. Okay. Kimwili tu, yani kimwili tu, kimwili tu, kimwili tu. Huwezi kumkuta Mo Dewji amekaa na mfanyabiashara mdogo, utakuta amekaa na kina Rostam, utakuta anazungumza na wafanyabiashara wakubwa kina Dangote, unaona? Yaani ndio watu, kwa sababu ukishakuwa juu unamwangalia alikuwa juu yako, uzidi kupambana naye. Ukiwa chini mtalingana, utaangalia tu, leo kavaa viatu vipya, na wewe unapambana, kesho na wewe uvae nini viatu kama vile viatu vipya, unaona?
Akili yako inakuwa na walio chini. Anasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ukiwa na bidii katika kazi, hata kwenye makazini, watu wanaongezea mshahara watu wenye bidii, sio watu wenye elimu. Watu wafanyaje? Wenye bidii. Na ndio maana unamuona, ndio maana ulikuwa unamuona hata marehemu Magufuli alikuwa anampendaga sana. Yeye alikuwa angalii nani amekaa kwenye chama chake sana, alikuwa hata upinzani anaangalia nani ambaye ana kazi ya kufanya, alafu anamteua, anaangalia huko. Alikuwa anaangalia pale chuo kikuu ni nani ambaye ni lecturer gani ambaye anafanya kazi kwa bidii sana, anamtoa kule, alafu anampa ubunge, alafu anampa nini, anampa uwaziri. Maanake nini? Anaangalia mwenye bidii ndio ambaye atamsaidia katika kujenga nini, himaya yake. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani bidii yako inakusaidia kuweka watu karibu. Ukiwa na bidii, hata watu wanaokuzunguka wanakupenda. Kama una bidii, kama ni mvivu, hakuna mtu anakupenda. Yaani kama maisha yako ni ya kukaa tu, kama maisha yako ni ya kulala tu, kama maisha yako unafanya kitu kidogo unaacha, unafanya kitu kidogo unaacha. Unakutana na mtu kama unakutana na mtu ishatoka nyumba moja hivi, da moja hivi. Ile nyumba bahati nzuri tukakaa kwenye nyumba tulikuwa wengi kidogo. Tulikuwa wengi kidogo. Yaani vyombo vya asubuhi vinakutana na vyombo vya mchana, vinakutana na vyombo vya jioni. Ukuta vyombo vikaa yamerundikana yani hapo. Mpaka unaambia kwa hiyo dada, mkimaliza kupika tu chai usioshe tu vyombo. Anagombana na tajiri yake kila siku. Kwa sababu hiyo tu nini? Ni uvivu. Hata kama uko busy tu anaangalia TV ama ile nyumba ilikuwa TV ilikuwa ioshonge nakumbuka. Lakini nilichokumbuka alikuwa kuna mdada mwingine jirani ndio alikuwa ndo mabesti. Wote tukitoka nyumbani, yeye anaacha kila kitu anaenda kupiga story kwa yule mdada mwingine wapi? Nyumbani. Kwa hiyo hawapeani mawazo mapya. Inawezekana anatoa nyumba hii anapeleka nyumba ile kule, ya nyumba ile kule anampa ya nyumba. Yaani ndio story ambazo zinapigwa tu hizo. Unaona? Maana yake nini? Sasa ni ugomvi kiasi ambacho nakumbuka mpaka siku moja akafukuzwa, akafanyaje, akaondoka. Unaona? Na ile siku anaondoka ni analia kweli kweli. Lakini kumbe angekuwa ni mtu wa bidii, angekuwa yuko pale. Ni nyumba ambayo ilikuwa ina neema, hata hajaanza kusomeshwa afanyaje, akawa na maisha mazuri. Mkono wenye bidii unakupa heshima. Mkono wenye bidii unakupa maongezeko. Mkono wenye bidii unakupa nini? Unakupa ustawi. Ukiangalia kitabu cha Isaya, Isaya 3 ule mstari wa 10. Isaya 3 mstari wa 10. Kama kijana lazima una bidii. Uwe na bidii ya kutafuta Mungu, uwe na bidii ya kumcha Bwana, uwe na bidii ya kuomba, uwe na bidii ya kutafuta pesa, uwe na bidii ya kujitunza, uwe na bidii ya kuheshimu watu wengine. Anasema katika kitabu cha Isaya 3 mstari wa 10, anasema waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Kwa lugha rahisi, jinsi ambavyo unafanya kazi kwa bidii utakula matunda ya matendo yako. Jinsi ambavyo unafanya kazi kinyonge, unafanya kazi kivivu, utakula matunda ya matendo yako. Waambieni wenye haki ya kwamba kwa kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Mtu wa Mungu, kijana, je, unafanya kazi kwa bidii? Ule matunda ya mikono yako, ule matunda ya nguvu zako, ule matunda ya muda wako, ule matunda ya akili yako, ule matunda ya ufahamu wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Ngoja nikwambie, watu wengi waliopoteza future zao ni kwa sababu walilala usingizi. Yaani muda wa kazi wewe umelala, muda wa kazi wewe unakuwa unavuta shuka. Yaani watu wengi ambao wamepoteza kesho yao, future inamaanisha kesho. Mtu ambaye amepoteza kesho yake, ulilala, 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 basi kuonea aibu, ulilala, ulilala mahali ndio maisha unapitia sasa hivi. Inawezekana ulilala ukuomba, inawezekana ulilala wakati unasomeshwa kusoma, inawezekana ulilala wakati unaonywa na wazazi wako, acha hiki sio kizuri, haukutii. Inawezekana ulilala mahali. Ukisoma kitabu cha nasoma kitu kimoja hapa, Mithali 24, Isaya 24 ule mstari wa 33 na 34 mwisho pale anasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Kama anashangaa, kuna mtu anaona mshangao, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Kama usingizi wa asubuhi unapokuwa kunja, yani unakunja kijana, kunja usingizi ule wa asubuhi, kunja navuta shuka, mtu afungua mlango wa nguvu, anasema na anafungua tena mlango huu sasa hizi. Ukutana mtoto mwingine ni mtundu, anafanya pazia pa mara mwanga huo unashakupa usoni, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi. Kuna watu wengine mnakaa karibu na misikiti, msikia wale jamaa wanapiga kama hao washaanza usumbufu hao. Hao washaanza usumbufu, unaamka yani sasa hiyo. Sema wanasumbua asubuhi asubuhi yote. Unafanyaje? Anasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Anasema hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Umesikia? Unapolala kidogo, unasema bado kulala kidogo, bado kidogo tu, bado usingizi kidogo tu, ngoja nikunje shuka kidogo tu, usingizi wako huja kama nini? Kama mnyang'anyi unakujia huku. Kwa mnyang'anyi anapokuja, ushaishiwa simu hapo, pap. Barabara, acha kuchongolewa, pap, kupora. Ehe, si ulinyang'anywa. Basi umaskini unakuja hivyo. Pap. Kwa sababu tu umelala kidogo, umevuta shuka kidogo, huna bidii. Ngoja nikwambie, hata kama una kazi, amka saa 11, omba tu, omba tu. Mimi marehemu bibi yangu alikuwa na maarifa ya kimungu, lakini alinifundisha kitu kimoja. Alikuwa anaamka saa 11, alafu yeye alikuwa anaswali, anaweza kuswali, anafungua milango, anaweza kuswali ni saa 11, anafungua mlango wa mbele barazani, anakuja anafungua mlango wa nyuma barazani, anaenda sitting room, anafungua madirisha yote, alafu anakuja anakaa kwenye kiti. Unaambia bibi, sasa urudi ukalale. Anasema a, nimefungulia baraka ziingie ndani. Baraka zinini?
Ingia ndani.
Ziingie ndani. Na nyumba ya bibi haikuwahi kukosaga chakula kabisa. Yaani jirani atakuja atamletea mahindi kidogo, jirani atakuja atamletea mboga kidogo, watoto watakuja yaani ile nyumba ya bibi mimi nimeishi nayo, ile nyumba haijawahi kukosaga nini chakula, lakini alikuwa na maarifa. Saa 11 anaamka, anafungua mlango wa mbele, anafungua mlango wa nyuma, anafungua madirisha, anafungua. Alikuwa na maarifa haya ya Biblia haya, alikuwa hana mambo kuna usingizi. Na ni bibi mtu mzee, alikuwa na miaka zaidi ya 80, mpaka anatembea hivi, alikuwa anatembea hivi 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 hivi. Asubuhi madirisha yako wazi, milango iko wazi. Ambaye mimi macho dirisha kuna baridi, tena miaka ile inakuwa moshi ilikuwa na baridi kweli kweli, katika miaka ile sasa ilikuwa na baridi kweli kweli. Mlima Kilimanjaro kulikuwa kwa theluji ndio ulikuwa unang'aa, ulikuwa unachoma msitu hasa. Asubuhi na baridi, baridi simenti ni baridi, bibi anafungua hivi hivi hivi. Kwa hiyo alinieleza hivyo mpaka mida saa 11 usiku kupata usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mtu mwenye bidii, mwenye bidii, bidii ya nini? Ya kuamka mapema na kumwabudu Mungu, bidii ya kufanya kazi, bidii ya kutenda kila kitu. Kwa hiyo usilale, bado kijana mdogo, kuna wakati utafika utalala tu. Tafuta hela kwa bidii, tafuta Mungu kwa bidii, omba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hata Mungu mwenyewe anasema omba nitakupa. Maana nini? Lazima ufanye bidii kuomba. Usipoomba hakupi. Hiyo ni bidii. Tafuta utapata. Hiyo ni bidii. Akwambia bisha, lazima ugonge, bisha mara ya kwanza. Gongo, gongo, Mungu na shida ya kazi. Akufungulii, gonga, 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 gonga. Mungu na shida ya kazi. Fanya bidii. Ukiona Mungu akujibu, gonga kwa nguvu. Gonga, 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 gonga. Mungu nipe kazi. Fanya bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mlango wa Mungu ni maombi. Gonge, gonga kwa maombi, gonga kwa nguvu pale atakufungulia. Na ndio mlango wake atakufungulia. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Elia alikuwa mwanadamu kama wewe. Soma Yakobo 5:17. Asema Elia alikuwa mwanadamu kama wewe, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, mvua ikanyesha. Akaomba kwa bidii mvua ikanyesha. Ngoja nikwambie, wakati anaomba mvua inyeshe, aliomba mara ya kwanza bila bila, aliomba mara ya pili bila bila, aliomba mara ya tatu hakuna kitu, akaomba mara ya nne hakuna kitu. Hapo anatuma tu mtu, nenda kaangalia ile wingu, anakuja anaambia hamna kitu. Akarudi na kuomba, hamna kitu. Alafu imani ya Elia akamwambia sasa kumekucha, akamwambia panda farasi, kimbia. Yeye anaona wingu kama nini? Kama mkono. Lakini Elia anaona mafuriko ya mvua kwenye wingu kama nini? Ameomba kwa bidii. Ngoja nikwambie, angeomba tu mara ya kwanza, angefika mara tatu angeacha, mvua isingenyesha, angeendelea kutesa tu watu. Biblia inasemaje? Naye Elisha alipokuwa katika ugonjwa wake wa kufa, alafu mfalme akaenda kwenda nini? Amejua nabii anakufa, amejua mtu wa Mungu anaondoka. Ngoja nikachukua baraka za mwisho. Akafika akamwambia kama alifika dirisha, akamwambia fungua dirisha hilo la mashariki, akafungua dirisha, akamwambia aya, tupa mkuki. Akatupa mkuki, akamwambia haya, njoo hapa, piga hapo chini. Akapiga, mfalme akapiga mara tatu, moja, mbili, tatu. Unajua Elisha kinachomwambia? Akamwambia wewe ungepiga mara saba ungewashinda maadui zako, umepiga mara tatu. Maana yake nini? Yule mfalme alipiga chini mara tatu, ni uvivu, hakupiga kwa bidii. Alipiga mara tatu, moja, mbili, tatu, akamwambia sasa utawashinda maadui zako mara tatu. Laiti kama ungepiga mara saba ungewaangamiza kabisa. Nikwambie, inawezekana kijana unaomba hapa, unaomba tu mara tatu tu umeacha. Ndio maana kesho unashuhuda. Leo unatoa shuhuda, kesho kutwa magonjwa yanakurudia. Leo unatoa shuhuda, kesho kutwa aibu inakurudia. Leo unatoa shuhuda. Ni kwa nini? Hauongezi bidii. Sema kuanzia leo nitakuwa mtu wa bidii, nitakuwa mtu wa bidii katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo kuwa mtu wa bidii, kuwa mtu wa bidii. Jina la Yesu.
Simama. Sema Mungu, tazama, nimejua ya kwamba juu ya kutimiza na kuharakisha maono yangu, nimejua ya kwamba kuna funguo za aina tatu. Ya kwanza ni kujitambua, ni kujijua, lakini funguo ya pili ni kuwa na maarifa, na funguo ya tatu ni bidii katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, naomba hiyo neema ya bidii ndani yangu, kila roho ya uvivu inayonishikilia, ninavua mavazi ya uvivu, navua mavazi ya uvivu, navua mavazi ya uvivu, ninaondosha roho ya kukosa maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondosha chochote kile kinachonizuia nisijitambue ndani yangu, ninakitoa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo, nipe neema, nipe neema ya kujielewa, nipe neema ya kujitambua katika jina la Yesu Kristo. Nipe maarifa, nipe maarifa ya kuongoza maisha yangu. Ee Mungu Baba, kuanzia leo, kuanzia leo naomba neema ya bidii katika jina la Yesu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Funga tu nikuombee baraka, njoo kijana, sogea tu hapa mbele. Naamini umepata kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Amina.
Amina.
Usiishie tu kusikia na kuacha, tendea kazi. Tendea nini? Tendea kazi. Ukiwa kama kijana ukaambiwa sogea mbele, usije kibidii, usije kizezee, changamka tu, njoo. Bado ni kijana. Unajua sasa mimi nashangaa kwa vijana. Kijana unatakiwa unachangamka. Ndio ile dalili ya kwamba bado uko kwenye matumbo ya samaki kabisa. Yaani kijana kwa mfano unasikia kabisa unaambiwa sogea mbele, sogea mbele, sogea kiti cha mbele, sogea kiti cha mbele, ndio kijana umekaa unafanya hivi. Yaani wengi bado uko kwenye matumbo ya samaki. Huwezi kufanya hivi, huwezi kugeuka hivi, huwezi kufanya hivi. Mpaka ile samaki sasa ndio atoke kwenye kiti cha nyuma, afanye hivi. Si kama hichi ni kiti cha mbele, ndio cha nyuma. Hasa ile samaki ndio atoke kwenye kiti cha nyuma, akutoe, azunguke hivi, aje akukatia hapo papa kukatisha. Uko sharp. Utendaji wako uko sharp. Amen.
Kweli lazima tuwe na vijana nini? Wakakamavu wa Yesu, vijana ngangari wa Yesu, vijana wenye nguvu wa Yesu. Msimwaibishe Yesu. Mbona wale vijana wanamtumikia shetani likipigwa sedeni hapo wanakatika. Tena mnaenda wakisikia ile modi wameshaamka, ile modi ushakuonaga yale. Yaani wameshaamka wanaanza kukata. Tunaongea uongo. Ngoja nikwambie kwa mfano, ngoja. Kwa mfano tu muziki upiga, labda damu ndio unapita. Mtu ambaye anamtumikia shetani unaona kwa shetani anafanya hivi anatikisa wewe sasa. Ngoja mpaka sebene la Yesu lipigwe hapo. Utaamka utajivuta, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Unaambia vijana sogea mbele, unaamka unakuja hivi. Unakuja hivi. Badilika. Badilika. Ngoja nikwambie, nyinyi ambao mmehudhuria ibada ya leo, hasa mwenyewe ndio mbadilike. Hili neno hili iwe mbegu kwenu. Ukiambiwa kijana amka mbele, wewe amka chap nenda mbele. Kwa nini? Mbona huyu ameamka chap chap? Nenda anaenda mbele. Mkifanya hivi mara kwa mara, mtawabadilisha wale vijana wengine kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikie tena kesho unaambiwa, maana mtumishi Ezekiel anasema hiyo tabia. Kijana sogea mbele, kijana sogea mbele. Kwa sababu akiwaangalia, hata msogei mbele. Anashangaa akiwaangalia yuko pale. Anarudia neno mara tano mara saba. Unakuta ni mtendaji wa kazi kabisa yuko hapo. Amen. Usirekodi ama wewe unarekodi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kujitambua kuanzia leo nikafanye kazi ndani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, kama eneo lolote sikulifanya kwa bidii likanipa umaskini, nililala likanipa umaskini, leo hii ninaungama kutubu, ninaomba kusamehe. Anza upya pamoja nami, maisha yangu yaanze upya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sitahuzunika tena, sitahuzunika tena, sitahuzunika tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina. Nitasoma neno kwa maarifa, nitamtumikia Bwana kwa maarifa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, bidii itakuwa sehemu yangu, bidii itakuwa fungu langu kwa jina la Yesu na kwa Kristo. Amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mbegu hii ya vijana hawa katika jina la Yesu Kristo, kwa idadi hii ambayo Mungu Baba iko mahala hapa, kuanzia sasa nyuma yao kila katika jina la Yesu Kristo. Umekula muda kwa muda mrefu, umemchelewesha kwa muda mrefu, umekula na ufahamu wake, umekaa katika ufahamu wake. Yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mkono unaokuonea na utoa juu ya utosi wako na uweka pembeni ya maisha yako, na uweka pembeni ya maisha yako. Huu mkono hautakuonea tena, hautakuonea tena, hautakuonea tena. Kuna maisha fulani hivi nayaona unayapitia ya mfano. Yes, yes, haya maisha yanakutenga nayo, haya maisha Yesu Kristo anakutenga nayo, yanakutenga nayo. Hautahuzunika tena, hautahuzunika tena. Ile thamani uliokuwa ndani yako Yesu Kristo anaichepusha, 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 anaichepusha. Thamani yako inarudi, thamani yako inarudi, thamani yako inarudi, thamani yako inarudi. Kile ambacho Mungu alikuumbia ndani anakirejesha, anakirejesha, anakirejesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo, na kwa uwezo wa neno la Kristo. Ile mikono ya kupoteza, kukamata vitu na kuanguka, ile mikono ya kukamata vitu na kudondosha, ile mikono ya kukamata vitu vya thamani na kudondosha, katika jina la Yesu Kristo. Yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo, yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo, yeyuka kwa moto wa Roho Mtakatifu, yeyuka kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Na panga mikono kukamata vitu vya thamani kwa kijana huyu, na panga mikono kukamata vitu vya thamani kwa kijana huyu, na panga mikono kukamata vitu na kukaa kwa kijana huyu, na panga Nimelivua, nimelivua, nimelivua vazi la kukandamiza, nimelivua vazi la kukuchelewesha, nimelivua kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu inayokuja nyuma yako na kukuonea, ninaichonganisha na madhabahu ya Nayoth Uponyaji katika jina la Yesu Kristo, na hiyo madhabahu imezwe, na hiyo madhabahu ipasuke katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, madhabahu ya Nayoth itakuandama hapo nyuma, na utukufu wa Yesu Kristo utakufuatilia hapo nyuma katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wa Mtakatifu na kwa uwezo wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vilivyokufa Yesu Kristo anavihuisha, anavifufua. Ule uweza uliokuwa ndani yako Yesu ameurejesha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.